Hi guys, welcome to our kitchen.
It's Mpym
and Moh here. Today we're going to be cooking soft layered chapatis. If you're a subby already, thank you so much. And if you're new, kindly subscribe and share.
Aya, leo tuko na unga wetu wa ngano kilo 2, samli ama cooking fat robo, tuko na cooking oil, mafuta ya kupikia nusu lita, maji warm tumeichemsha kidogo kwa size unayopenda. Tuko na chumvi yetu na pia tuko na sukari kidogo, tutaweka kijiko kimoja ya kula. Aya, karibuni tuanze. Aya, tutaanza kuweka sukari kidogo, dry ingredients, chumvi size. Si tunatumia ile mashetani ya babu zetu, ancestral voice.
Haiboli.
Imetosha. Tunachanganya kama hivi nimeshika hivi, naona tu kachumvi akajafika pale chini. Inabidi tu niongeze. After mixing our dry ingredients, tunaweka samli yenye tuliyeyusha ikakuwa kama mafuta hapo katikati hivyo. Unahakikisha inachanganyika vizuri na uhakikishe mikono zako ni safi, umeziosha vizuri kabla uanze kugusa chakula. After hapo tutaongeza maji yetu warm. Tutaongeza maji kidogo mpaka upate ile consistency unataka, na mafuta pia unaongezanga
Pole pole tu.
kidogo kidogo. Alafu unapigana nayo.
Twende kazi.
Yeah, I did it, Mommy. I can put it inside now.
Yeah.
It's a giant cake. It's a giant cake, Mommy.
This is a dough, not a cake.
Sasa hivyo.
Mpaka utakapokuwa laini. Oops, sorry. Alafu tutaenda kuweka kidogo kwa muda mfupi tu, kama dakika 5, 10, ama kama uko na muda hata 15 itakuwa sawa.
Hello.
Tutaupaka mafuta kidogo.
Can I put it there away?
Mama, don't make noise.
Can I put it now, Mommy? Please, I want to cook it for me. I just want to cook, Mommy.
Tutaufinika kwa huyo muda wa dakika 10 hivi ama 15 ili upate pate joto na uzidi kuwa laini. Alafu tutarudi. Hiyo unga yetu tutaifanya sasa madonge za tabaki.
Hi.
To cook.
Tabaki maneno. Wait, Mama. Mama is the one who's cooking today. He'll cook tomorrow. Okay?
Don't cook tomorrow.
When do you want to cook?
I want to cook now.
Wait, wait.
Wait. Just a minute.
Mama, stop. Na kama donge nane?
Manne. Tumepata madonge manne. Bado tutaendelea na moja moja. Tuweke zingine kando kidogo. Haya, tutaanza kusukuma donge letu. Ikuwe kubwa ndo tuweze kukata chapati zetu. Ikifikia hapo, tutaweka mafuta juu.
I want. I want, Mama.
Tutaendelea na ile samli yetu tu yenye kwa tumeiyeyusha, ama unaweza chukua mafuta ya uto. Hii naona imeanza kuwa donge donge sana, but tutaitumia tu. Hakikisha mafuta imeshika kila kona. Sasa tutakata.
Hizo zitategemea na nini? Zitategemea na size za chapati unataka.
Na size. Kuanzia hapo tutaanza yetu moja, tuiroli hivyo, alafu tunaipiga piga. Kuipiga piga tunaizidisha tu urefu, na unajua ikizidi kuwa ndefu ndo layer zinakuwa mingi
mingi na rembo zaidi.
Tunamaliza hiyo donge moja, tunaenda kwa ingine pia tunaipiga piga tuirefushe. Same to this.
I want to take.
Nafikiri nilifanya kubwa ama ziko size sawa?
I want to take.
Ndogo ndogo pia nayo tutamaliza later.
Ziko tu sawa hivyo.
I want to take.
Wait, mama. Okay?
Okay.
Assistant chef. Wait.
It makes me happy, Mama. Mom.
Yes.
But just can I take this?
Okay.
Take this. Ndo hizo tushaweka tabaki, zinakaa hivyo.
Acha sasa tuende tuwekelee chuma chetu mekoni.
Kazi anze sasa.
Kazi ya kuchoma. Na chapati yetu moja ndo hiyo, tumeipaka unga kidogo ili iweze kusukumika vizuri. Chapati utasukuma tu, usisukume ikue nono sana na wala usisukume sana ikakuwa nyembamba sana, ikakuwa kama kwaru kwaru. Size tu nzuri, thickness poa, yenye ukikula hivi chapati unajua ni chapati.
Chapati.
Tutainua chapati yetu. Mimi niko na kitchen hack hapa, unaweka hiyo kitu yako hapo hivi, unairusha hivyo ndio usianze kuvutana na machapati iharibike shape yako. Tutaweka kwa chuma yetu ikishakuwa moto. Ndio hiyo. Huku ikiendelea, sorry. Ikiendelea ku iva iva, acha nisukume hii nyingine ya pili ndio isitupate hiyo imeiva na hii bado.
Okay.
Hiyo imekuwa tayari. Acha tuangalie hii chapati yetu. Hii side ikianza kufanya hizi vipele vipele to rashes. Ikishaanza rashes hivyo na huku juu ile unga mbichi mbichi haionekani, tunaweza igeuza side nyingine sasa hivyo.
Geuza.
Alafu tupake pia mafuta, tunaweza tumia pia samli. Kama mafuta yangu hayo hapo, mnaona nimeichanganya mafuta ya kupika na samli, so nachota tu size yenye nataka ama yenye nataka. Unapaka juu, chini upaki ndio usiivishe chapati na mafuta, itaiva tu juu juu, haitoiva ndani. Tunataka kwanza huko chini iive na hiyo moto ndio chapati iive mpaka ndani vizuri. Huku nyuma chini tutaiangalia tu hivyo kama ndio imeanza kupata ama bado. This is how our chapati is coming through. Unaongeza mafuta hapo chini. Ndio hiyo. Kigeuza upande wa pili.
Guys, we've come to the end of our video and this is our end product. You can see our chapatis, Soft, layered, sweet as they look.
Here are our chapos. Soft layered chapatis. You can show them one.
Let me show you here. You see? Very soft. Just look at the layers. Just see. Soft layered.
And they are sweet, by the way.
Hizi chapo ni soft, si jokes by the way, si chocha. And very sweet.
They are amazing.
Sweetest. Guys,
Kindly try our recipe, guys, and give us the feedback.
Hapa chini kwa comment section. And if you're yet to subscribe, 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 subscribe. And kama kawaida, kama ibada, we'll see you next time for another yet exciting recipe. Till then, and
Ciao.